Mume wangu, wajua mimi nimechoka. Sisi ni wakulima lakini hatuvuni. Tangu tuanze kulima mboga sisi mwaka wangapi sasa mume wangu? Lakini cha maana hamna. Mume wangu mimi bana siwezi. Siwezi kabisa. Haiwezekani jirani yetu pale avune, pale jirani avune, sisi hapa tusivune. Na wakati ardhi ni hii mume wangu. Mume wangu, hebu fikiria mara ya pili kwa hili jambo.
Ili swala mke wangu sio kwamba linakuumiza kichwa wewe. Hata mimi linanitesa sana. Unajua haiwezekani kijiji kimoja, ardhi moja, yaani wenzetu wanavuna vizuri, mazao yao yamependeza, yamenawiri, alafu sisi tu peke yetu.
Hilo ndio ambalo linanichanganya sana mume wangu. Mimi na wasiwasi tumerogwa mume wangu. Mume wangu.
Mke wangu, wacha tu nikwambie ukweli. Mimi nadhani hilo swala la kurogwa itakuwa ni la moja kwa moja, sio la kupinda pinda.
Sasa
Kwa sababu yaani kila siku ni sisi tu. Kila siku ni sisi. Sasa mimi cha kufanya nitamtafuta yule jirani yangu, yule ambaye lile shamba letu lile la pili pale jirani, Bwana Vidarao.
Bwana Vidarau.
Mimi nitamtafuta yule, nitaenda kumuuliza. Inawezekana mwenzetu yeye kashaotea.
Kweli.
Na hisi itakuwa yeye kuna mganga anamtumia. Sasa sisi tumejisahau.
Basi mume wangu fanya maamuzi, mbona wapoteza muda?
Mimi hata ndani siingii.
Wala usipapangiliki ndani hapa, hebu nenda kashikia swala la mganga.
Wacha niende bwana. Wacha niende, haya mazingira tuliyozungumza yaeke sawa, hivi vitu tutaviingiza ndani. Sawa?
Haya mume wangu utavivi.
Usiviache bwana, vijana wetu wa mtaani nadhani unawajua.
Nawajua mume wangu haya.
Ah, usiviache.
Alafu mume wangu,
Ndio mke wangu.
unajua kipande hichi kishaanza kuliwa na wadudu, inabidi tufanye tukipige dawa.
Alafu leo je mke wangu wakati natoka nilibeba mtungi wa dawa, sema sasa sijui kaje nikausahau.
Inabidi tukishughulikie haraka, maana si wajua wadudu hao.
Basi ngoja turudi jioni, tukirudi wewe utabaki nyumbani, mimi nitakuja kumwagia mwagia dawa. Sawa?
Sawa mume wangu, umekuelewa.
Lakini mke wangu kwa makini siku hizi.
Lazima niwe makini, maana kwa elimu ambayo tumeipata tunavuna mazao bora sasa hivi.
Sawa sawa mke wangu.
Haya.
Bwana Vida. Jirani.
Bwana Ngoda.
Ah, vipi mwalimu?
Safi, naona hai hai mzee.
Ah, mimi kwangu ni hoi tu bwana.
Haya.
Ah, ndo kama hivyo, mambo yanaenda lakini.
Tashukuru Mungu bwana asaidia.
Salamu alaikum.
Ah, waalaikum salam shehe mkwema.
Kwema, karibu.
Bwana Vida bwana, hebu tuzungumze bwana.
Mimi.
Njoo bwana, mambo mengine ya kiume bwana.
Bwana, enda umekuja na riziki shehe wangu. Haya.
Ah, vipi?
Asalamu alaykum.
Wa salam.
Mama kwa mara pili tena.
Ah, bwana wewe bwana Vida bwana, acha tu, nina mtihani.
Haya.
Nina mtihani mkubwa sana mwalimu.
Ndio.
Mimi nimetoka zangu nyumbani kwangu saizi. Nikapitia kwako, maana nilikuwa na shida na wewe.
Sawa.
Nikakukosa, nikasema huyu bwana hana sehemu nyingine alokwenda zaidi ya shambani kwake.
Ni kweli. Ni kweli.
Na ni vizuri nimekukuta hapa.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata hilo swala nataka kuzungumza na wewe linahusiana na hapa hapa shambani. Bwana Vida, mimi nina changamoto ndugu yangu. Tena nina changamoto kubwa sana.
Nadhani shambani kwangu unapafahamu wewe.
Ah, so dakta, napajua.
Sasa ukiangalia shambani kwangu na hapa shambani kwako kuko sawa?
Ah, sijakuelewa mzee Ngoda hapo, hebu nifungue vizuri.
Yaani hapa shambani kwako kutoka hapa mpaka kule kote kumenawiri. Lakini pale kwangu bwana, sijui kuna kidudu mtu gani kaja kunifanyia mambo ya ovyo. Na ndio kitu ambacho kimenitoa kwangu ni kutafuta tuje tuzungumze. Eh bwana, mimi nahisi pale nimerogwa. Kwa sababu haiwezekani bwana Vida, kijiji kimoja, ardhi moja, alafu mimi nisivune, wenzangu nyie mvune. Sasa huyo mganga wako na mimi nipeleke, kwa sababu mwisho wa siku mimi nitazalilika hapa kijijini.
Ah, kwanza bwana mzee Ngoda, nikutoe kwanza hofu au nikutoe zana potofu. Ah, katika hivi vilimo bwana hakuna kurogwa wala hakuna uchawi. Ah, mimi hapo mwanzo pia nilikuwa kama vile wewe shehe wangu. Nilikuwa sivuni mpaka nikesi nimerogwa, lakini kumbe sivyo. Ah, nikampata afisa kilimo, nashukuru Mungu kanisaidia mpaka hivi unavyoona mazingira yote haya, mavuno yote haya unayoona hapa ni kwa faida yake yeye. Sasa kama hutojali, tafuta siku nikupeleke kwake na wewe akakupe hiyo elimu, maana hakuna uchawi. Uchawi ni elimu, shehe wangu.
Kwa hiyo bwana Vida, unachoniambia mimi kuna sehemu nimekwama.
Tena sio kukwama, umesimama na umelala kabisa.
Sasa
Ah, ngoja. Ehe, yule pale bwana mwenyewe.
kwa hiyo huyu ndo mganga wako bwana.
Ehe, huyu bwana ndo mganga wangu mimi bwana. Ah, bwana mheshimiwa, njoo.
Ah, salamu alaykum sheikh.
Kwa salamu bwana.
Ah, kwema.
Safi safi.
Ah, nabadilisha mawazo kidogo.
Bwana kiongozi.
Sawa sawa bwana. Ah, mimi nilikuwa napita kidogo hivi.
Ndio.
Sasa niwasalimie kidogo.
Sasa. Sema bwana kiongozi, tunashukuru Mungu umepita muda mwafaka kabisa.
Ndio ndio.
Ah, huyu bwana anafanya kilimo kama cha kwangu, lakini hapati mazao, havuni chochote.
Sawa. Ndio ndio. Ndio ndio. Ndio ndio.
Nikamwambia bwana, mimi hapa na afisa kilimo ambaye nilikwenda akanipa darasa na elimu mpaka muda huu, kama hivi unavyoona mabadiliko ya shamba langu.
Ndio. Bwana, mimi nikwambie wala hujarogwa. Kilimo ni science. Watu wanapoteza gharama zao nyingi na miaka mingi kuweka tafiti kwenye kilimo. Hicho ambacho unasema wewe umerogwa, watu ndio ambacho wanakitafiti hicho kujua tatizo ambalo linakusibu wewe ni nini. Na sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia wakulima waondokane na hizo changamoto ambazo unazipata wewe. Yaani sisi tupo kwa kuhakikisha wewe ukiweka shilingi 10 upate 20. Kwa ajili ya kuhakikisha wewe unapata fedha nyingi sana. Na nina hakika kabisa kilimo ambacho umefanya wewe ni kilimo cha kurithi kwa mababu. Ulimkuta baba yako akawa analima na wewe ukafanya vile vile. Pengine shamba lile lile, majembe yale yale, bila kubadilisha chochote. Alafu unategemea ufaulu. Huwezi kufaulu. Ardhi ni kiumbe. Inavyozidi kuzalisha yenyewe inakufa. Kwa takiwa ihuishwe ardhi. Kwa kanuni bora za kilimo, kwanza kabisa ni kuanzia kwenye udongo wako. Udongo umeukutaje? Unautibu vipi udongo? Kwa hiyo lazima kwanza kabla hujaingia shambani ujue shamba lako kwanza. Ujue kwanza shamba lina mapungufu gani? Shamba lako lina magugu ambayo yanakusumbua ni magugu gani? Uyatibu kwanza. Kisha uje kwenye kujua zao lako unalolilima. Je, umeshalima kwenye hilo shamba? Unapoanza kulima, kwanza udongo wako utibu. Unapotibu udongo, maana yake kama kuna viji nematodes ambao tunaita ni wadudu wadogo wadogo ambao katika ardhi wanakuwepo, ambao ni minyofundo wadogo sana ambao wanaathiri mazao. Kwanza uwaue hao kabla hujaweka mmea wowote. Pili, uje kuweka kirutubisho kwenye huo udongo kabla hujaweka mmea, uweke mbolea. Kukwepa gharama nyingi za mbolea, tunashauri sana utumie samadi kwa ajili ya kubadilisha udongo. Tunasema unabadilisha soil structure na texture, ni maneno ya kitaalamu. Maana yake ni kwamba tunabadilisha muundo wa udongo na ule muonekano wa udongo, kilichoko kwenye udongo na ule muonekano wa udongo. Baada ya hapo, utafute mbegu bora. Kisha cha tatu, kuja kuangalia sasa, je, unatumia viuatilifu gani kwenye kutibu wadudu wanapokushambulia shambani? Pengine ulishazoea kutumia dawa ya design moja. Kinachokuja kutokea, wadudu wa shamba hilo wanakuwa sugu na hiyo dawa. Zaidi ya hapo, mkisikia tu kwamba watu wakisema ubadilishe dawa, unakimbilia kubadilisha jina la dawa. Kumbe sisi tunachoangalia unabadilisha kilichoko ndani ya dawa ambayo tunaita active ingredient. Sasa cha kusaidia chepesi kabisa, unapoanza kilimo chako, yani jitahidi wakati wote tafuta mtaalamu wa kilimo.